Ilishawahi kutokea mwaka 2018, ilikuwa ni Dubai, kati yako wewe pamoja na Nandy. Of course kwenye Insta story yako ulikuwa umeposti video ambayo Nandy alikuwa amevaa zile cheni za WCB na caption ilikuja pale ukasema mama lao. Sijajua ni kitu gani ambacho kiliendelea, pengine kwa sababu uko hapa leo unaweza ukazungumza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yenu, na baada ya hapo hakuja kuwa na ukaribu huo ambao pengine tuliona upande wa Dubai kwa mwaka 2018, na even kwenye page zenu hujamfollow Nandy, hajakufollow kupitia page yako ya Instagram. Ni kitu gani ambacho kilitokea na kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kati yako na yeye?
Nandy nilikutana naye Dubai, na kama wasanii wa Kitanzania mnapokutana of course lazima mkutane kwa pamoja, yani mbonti au vipi bana. Mmekutana kule nchi za kigeni au sehemu yote hata mkoani au nini, of course lazima mkutane, lazima muwe pamoja, na tulikuwa na Watanzania wengine tofauti tofauti. Mama lao ni kama neno tu la mtu, kama kwa sababu nyimbo ya baba lao kwa nyingi kunapokuwa kuna mtu mwingine mwanamke tu mama lao hivyo. So akina kuwa kuna vitu vibaya vyovyote, ni mtu ambaye namheshimu, naheshimu kazi yake, anafanya kazi nzuri, ni miongoni mwa wanawake ambao wanawakilisha vyema nchi yetu na kufanya sisi tujivune kama tunaona muziki wa kike nchini Tanzania. Pengine imetokea tu, sijui, sio kila mtu nimemfollow kiukweli, siwafollow watu wengi sana. Pengine tu labda imetokea bahati mbaya, mimi sikujua kama tujafollowiana hivyo, na pia pengine nafikiri ni mtu ambaye naheshimiana naye sana sana, na hata sehemu yote ambayo tukikutanaga tunakuwa tunaheshimiana sana, lakini pengine tu labda imetokea tu kutokufurahiana kulingana labda pengine zamani labda mahusiano yake yalikuwa kwa serious na mtu ambaye labda tulikuwa tuko sawa kimasuala ya kiindustry, unajua hivyo. Pengine labda ikapelekea sisi kutuwekea kutokuwa karibu sana, lakini mtu ambaye anaheshimu kazi yake sana, na tunashukuru kama Watanzania tutembee kifua mbele kwa kazi yake.
The Switch.